The real Deputy President of the Republic of Kenya. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Wanjiku wa Muhia kutoka Kififiri, mahali Mheshimiwa Kimunya alikuwa anafanya kazi na Kibaki. Nataka niwaeleze, tumetembea hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu ambaye tunaona anawafanyia kazi vizuri, na tumeleta Gitungati 001 kwa hii nchi yetu. No nani ndĩrĩ gĩtungati, kana mũrauga no athuri, ona atumia nĩ itungati, kwa sababu tumeelezwa na bishop ama pastor tutika receive the gifts of fear, tuweze kupokea tu gift za ujasiri. Koguo tutiragũra guoya. Tumeona koti imesema this is the deputy president. We are telling the President William Ruto arudishe security ya deputy president. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya Mama Boys tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe. Tunataka anaongoza hii nchi kwa msingi ya uongo. We cannot put our country to the foundation of lies. Juzi tumeona ameongea na mtu alikufa 7 years ago. Mliona? Na anasema hata hasemi nimeongea na familia ya marehemu, anasema niliongea na mwenye amekufa. Tunaenda vizuri kweli? So we need prayers. Na kwa maoni yangu, Bishop, tunataka maombi wote kanisa, lakini ni kama President Ruto anahitaji maombi zaidi. Because if a president can be speaking to dead people, are we really moving in the right direction? Pia we don't want confusion in this country. Leo hii, God forbid, na watu wa Subaru nimesema God forbid, you can underline. Rais Ruto akifunga macho leo hii, atatuacha kwa confusion. Nani atabaki akiongoza hii nchi? Is it the deputy president or the former senator? Tutaongozwa na nani? Si tunaona vile serikali inataka kutuletea confusion. So we want the right things. Finally, pia tunahitaji maombi kwa sababu barabara zetu hata Nyandarua ziko hivi na nchi yote. Ile pesa ingefanya hii kazi, ile pesa ingefanya SHA, inabebwa na magunia, inabebwa na ndege, watu wanaenda mahali, wanaenda wanapea wananchi pesa, badala watengeneze system. Hiyo pia ni foundation yenye hatutaki nchi yetu iendelee nayo. Nikimalizia, mimi ni wa hii kanisa, nashiriki Full Gospel Local Church of Kamahia. Nilimeet Bishop in Ol Kalou one time, na kwa hivyo nataka kusema kama watu wa kanisa tulikatazwa kusema Ruto must, si tulikatazwa? Na sisi ni wa kanisa. So kama sisi watu wa kanisa tunabadilisha hiyo, sasa tunasema one term.
Asante sana, Mheshimiwa. Tujitayarishe sasa twende pande za Murang'a. Tukaribishe our senator, Joe Nyoro.
Asante, Mheshimiwa Koimburi. Bishop na wahubiri wote ambao mko nao, the second Deputy President of the Republic of Kenya, na ambaye tunajua anarudi kwa kiti chake kwa haki, na Mama Boys, mama yetu Pastor Dorcas, na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Asante, mimi nami nimekuja hapa kuandamana na His Excellency the Second Deputy President ili kwamba tuje tuabudu katika kanisa hili, tumshukuru Bwana na tufanye yale ambayo yamepangwa kufanyika katika kanisa hili. Na mimi sisemi siasa hata kidogo leo. Mimi niseme tu kile kilichosemwa na Reverend Munguti. Alisema kwamba ukichimbia mwenzako shimo, ukimaliza uingie pale ndani, upime kama unaweza kutoshea wewe. Na mimi nakubaliana na mahubiri hayo, manake walimchimbia Rigathi Gachagua shimo Eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Pili, Bishop, umetuambia kwamba